Soko na italeta pesa mingi sana kwa county. Italeta, I'm sure. Because with this one, mheshimiwa, ikiisha mvua haitakuwa inatoa wanauza. Mvua haitakuwa inawafukuza. So we will collect more money. Sasa from now mpaka wakati hii soko itakwisha, I want you to sit down with the officers wa trade. Kwa sababu tukiwatoa hapo wakianza kuuzia hapa pia tutakuwa mapato yao inaenda chini pia kidogo. Hiyo mambo ya kutoa pesa yenye wanalipanga hiyo wapunguze hiyo pesa because you will make more money. Lakini unajua nini pia? Niwaulize, hii soko kama italeta around 50 million, tuseme kama ni kwa mwaka. Lakini for now tunasanya 10 million kwa mwaka. When we finish it, we shall get more money. But when they are being told enda usiako kidogo, tutakubali because Mr. Governor, we must agree. Na mwezi knows. It is called give and take. A negotiation of give and take. Yani tupewe pia wapewe. Si ndio? So for that time ambaye hawatakuwa na space mzuri ya kuuza, hebu angalia revenue pia, mtu ya revenue asikuwa na harass hawa watu wetu. Waka tutana. Soka kidogo.
Then this is the side where we are doing the market. So the market itself is
Milioni 343, 343 million, na ile nilizindua juzi huko chini ya World Bank ni 200 million. Chwele kale karibu half a billion ambayo itakuja katika Chwele.
Brought you a county modern market. This is the first county modern market in Bungoma County. On top of this, we are giving you Chwele, mtu wa kutoka hapa. Until, munisikize vizuri, until mwelewane, muone hiyo technical team, hatuna talent hapa Chwele, ndio contractor ataenda kutafuta mtu kwingine. Sawa? Hiyo haimaanishi mumfuruge, tafadhali. Mmenielewa? Mtusaidie ili soko iwe tayari baada ya miezi 18 vile tumeelewana.